BMT. Baraza la michezo nchini limelitaka shirikisho la mpira wa miguu kuhakikisha linatumia mamlaka lililonayo kuhakikisha uchaguzi wa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga unafanyika, ambapo kwa mujibu wa katibu mkuu wa baraza hilo, viongozi hao ndio watakaoweza kusimamia na kuratibu shughuli zote katika katiba ya klabu hiyo kongwe barani Afrika. Huyu hapa ni katibu mkuu wa BMT anaeleza.
Sasa kwa kuwa wenyewe Yanga tayari wameshavunja katiba, yani maana yake kwamba walioko hawako madarakani, hatuwezi tena kutekeleza kwa kuambia Yanga kuunda kamati ya mpito. Nini baraza inaelekeza? Kwa mujibu wa sheria, Baraza la Michezo la Taifa nasema kwamba moja, uchaguzi wa Yanga lazima ufanyike ndani ya miezi miwili, yani mpaka tarehe 30 mwezi Juni uongozi wa Yanga lazima uwepo, wale ambao watateuliwa kuwa madarakani lazima uwepo madarakani. Hiyo agizo la kwanza, na haya maagizo tunawapa TFF. Niseme tu kwamba hivi vilabu au michezo nchini haikuchomoza kama uyoga. Michezo nchini imewekwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Sasa nisingependa kutisha kwa kutumia sheria tulizo nazo, kwa sababu unajua wakati mwingine wanaozuia kufanya uchaguzi wa Yanga ni watu wawili, watatu, wanne, lakini wenye mapenzi na Yanga ni watu wengi. Sasa wakati mwingine unaweza kufanya kitu kituko cha ajabu, ukaifungia Yanga, kumbe umemfungia washabiki labda milioni 2 baada ya kumfungia mtu mmoja wawili. Sio, nimeeleweka? Lakini sisi tuna sheria za msajili, tunaambiwa tufanye nini kama klabu haijafanya nini. Kwa hiyo huko hatutaki kufika. Sio, umeelewa? Hatutaki kufika. Tuna imani kwamba Yanga kama klabu yetu inatekeleza sheria za ndani za msajili na ambazo kuwepo kwake pale Yanga ni kuwepo kwa baraza la michezo. Kwa hiyo sisi hatutegemei, kwa kuwa tumeshaingilia kwenye uchaguzi, hatutegemei kama tutavutana na Yanga. Kwanza hatutegemei. Na ndio maana ninasema tu kwa furaha kwamba uchaguzi utafanyika.